Mia Yanga mambo shwari sasa hivi.
Kama kawaida sasa hivi tuko sawa sawa. Yeah, tuko fresh. Mambo yako bulbul, mambo yako moto sana. Beauty beauty. Yes.
Mnaongoza ligi pointi 59 sasa hivi.
Tunaongoza ligi. Tuko juu sana sana. Ni sidhani kama kuna timu inaweza katukuta. Of course ni 56. Tuko juu pale. Hakuna mtu wa kutusogelea. Tunafurahi sisi kuona maendeleo ya timu yetu ni mazuri na mwenendo wa timu yetu ni mzuri. Viongozi wanapambana kuhakikisha kwamba timu haitoki kwenye mstari. Tunakuwa ndani ya malengo ambayo yamepangwa kwa msimu mzima au kwa mwaka mzima. Yeah.
Kuongoza ligi kwa Yanga, kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao kwenye mechi mbili za mwisho hawakupata nafasi ya kucheza. Mtu kama Bernard Morrison ni mtu ambaye pia alikuwa anazungumziwa sana. Wanakwambia Yanga unaweza kukosa wachezaji wanne lakini matokeo wakayapata. Ubora wa Yanga ni upi sana sasa hivi?
Ubora wa Yanga una vitu vingi. Cha kwanza ni namna uongozi ulivyotulia, au timu inavyoendeshwa, lakini cha pili ubora wa wachezaji na viwango vikubwa vya wachezaji wetu. Lakini kitu cha tatu, coach, benchi la ufundi. Ni kwamba timu ina mifumo ya kila mchezaji ameingia kwenye mfumo wa mwalimu. Kwa hiyo hata kama akikosekana mchezaji mwingine, ataingia mchezaji mwingine ambaye atakuwa naye yupo ndani ya mfumo wa mwalimu. Kwa hiyo ndio maana unakuta timu hata asipokuwepo Bangala unakuta timu inacheza, asipokuwepo Mayele timu inashinda, asipokuwepo Morrison timu inashinda. Kwa hiyo ule ni mfumo wa kocha. Kila mchezaji ana umuhimu aliye Yanga, na kila mchezaji yupo kwenye mfumo wa kocha, na kila mchezaji ameingia kwenye mfumo wa kocha. Yeah.
Combination ya Fiston Mayele pamoja na Kennedy Musonda wengi wanaizungumzia kama bado haijaleta matunda mpaka sasa hivi na hawaoni dalili ya matunda. Unazungumziaje taarifa hizi kwamba Kennedy Musonda na Mayele bado hakuna maelewano?
Mimi ninachokiona na ninachokifahamu ni kwamba Yanga kwa misimu hii kadhaa hapa nyuma Yanga huwa tunatumia mfumo wa 4-3-1. Lakini combination hii ya juzi ya Musonda na Fiston Kalala Mayele ni mfumo ambao tumetoka kwenye umbo la 4-3-1 tumekwenda kwenye umbo la 4-4-2, ambalo kwa mara ya mwisho Yanga kucheza kwenye mfumo huo kwa mafanikio ilikuwa ni ile timu ya ambayo tulikuwa tunacheza ile timu ya 2016, 2015, 16, 16, 17, 17, 18 tulikuwa tunatumia 4-4-2. Tulikuwa tunatumia washambuliaji wawili, Donald Ngoma pamoja na sikumbuki kama Obrey Chirwa. Donald Ngoma na Obrey Chirwa nafikiri walikuwa mbele washambuliaji wawili. Tulivyotoka kwenye hiyo falsafa hatujarudi tena kwenye umbo la 4-4-2. Huwa tunatumia 4-3-1 ambaye tunasimamisha mbele mtu mmoja, chini yake kuna viungo watatu, nyuma mabeki wanne. Kwa hiyo mwalimu anaongeza mbinu ya mfumo. Sawa? Anapoongeza mbinu ya mfumo pia anamuingiza kwenye mfumo mchezaji hatari Afrika, Kennedy Musonda, mchezaji ambaye alikuwa anawaniwa kwenye vilabu vikubwa ikiwemo CSKA Moscow ilikuwa inamtaka Kennedy Musonda, Spartak Moscow ilikuwa inamtaka Musonda. Ukiangalia timu kama Olympique Lyon na yeye ilikuwa inamtaka mchezaji huyu aende akacheze ligi 1, lakini Yanga tumechanga vizuri karata zetu, tumekuwa na ushawishi mzuri, tumeweza kumnasa kabla hajaenda Olympique Lyon. Yanga tumemnasa kabla hajaenda CSKA Moscow ya huko Urusi. Kwa hiyo ni jinsi gani unaona Yanga ipo vizuri kwenye mawindo ya wachezaji wazuri. Ndio maana nasema kila wachezaji wazuri wanapatikana Yanga. Hata timu zingine zinatusumbua sana kutoka nje, zinataka wachezaji Yanga. Kwa hiyo nasema mwalimu anamuingiza kwenye mfumo Kennedy, na Kennedy akishaingia kwenye mfumo nafikiri ataanza kufunga magoli, itakuwa ni hatari sana.
Ushindi ambao Yanga wanaupata katika mechi mbili za mwisho za ligi, wananchi wengi wana mashaka na kikosi chao vile ambavyo kinacheza na matokeo ambavyo yanakuwa ni goli moja moja. Wananchi wengi wanapata mashaka na kuona Yanga hii kweli kimataifa tunaenda kufanya nini, tutafanya nini ikiwa huku tunapata shida kama hivi? Watu wanaona kabisa kuna pengo ambalo lipo hapo. Akilimali Makame, unazungumziaje hii ushindi ambao mnaupata na wananchi vile ambavyo hawaridhiki, wanatoka kwa Mkapa, unaona kabisa hawakuridhika.
Kwangu mimi naweza nikasema tunatofautiana mawazo, kila mtu ana uelewa wake, kila shabiki ana uelewa wake. For me naona kama hakuna tatizo kabisa Yanga kushinda goli moja. Tumeshinda goli moja mechi nyingi sana nafikiri. Tulishinda mechi moja dhidi ya KMC. Tulishinda goli moja dhidi ya Tanzania Prisons. Nafikiri tulishinda goli moja dhidi ya Ihefu. Tumeshinda goli moja dhidi ya Mtibwa. Tumeshinda goli moja dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo sioni kama kuna, tulishinda pia goli moja dhidi ya Geita Gold, tulishinda goli moja dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo sioni kama kuna tofauti, timu ni ile ile ambayo imeshinda goli moja mechi nyingi. Kikubwa kwenye ligi, ligi ni marathon. Kwa hiyo kama ni marathon, unaweza ukaanza kukimbia kidogo kidogo ukamalizia sana. Au unaweza ukakimbia sana ukamalizia kidogo. Ni wewe utakavyopanga. Yanga ina mashindano mengi. Ushaelewa? Leo hii Yanga inapokwenda kukutana na Ruvu Shooting, hesabu kubwa ni pointi 3. Kabla magoli yatafuata tu, kama yatakuwepo sawa. Lakini tunahitaji pointi 3 ambazo tulizifanikisha dhidi ya Ruvu. Tulivyocheza na EF tulikuwa tunahitaji pointi 3 ambazo tulizifanikisha kwa EF. Kwa hiyo muhimu ni pointi 3. Magoli, chenga, pasi ni mbwembwe tu. Unapokuwa na mechi nyingi sana ni bora ukapata hata kile kitu kidogo kuliko kutaka kikubwa ambacho utakuja kukosa kitu kidogo tena. Kwa hiyo tuna balance nguvu. Kama tumeshamfunga goli moja afu tunaweza kujilinda, why tuendelee kutafuta magoli 7? Tunashinda goli moja, tunajilinda, tunaamini ukuta wetu, tunaamini golikipa wetu, yani defense yetu yote tunaiamini. Kama tukipata goli moja sisi kwetu tunaweza tukapata ushindi. Tatizo liko wapi? Haturuhusu mabao, ndo timu iliyofungwa mabao machache zaidi NBC. Kwa nini tuwe na pressure wakati ukuta wetu unaweza kulinda? Hii pia tuwasifie Yanga, imecheza mechi nyingi bila kuruhusu bao. Ni sifa kwao. Yes.
Faisal Salum Feitoto ni mchezaji ambaye alizungumzwa sana hivi karibuni baada ya vurugu zake na Yanga, wananchi kuwa ya kuridhisha, japokuwa mnapata ushindi, kuna nafasi ambayo inaonekana inapea kabisa ya Faisal Salum. Hii mwananchi vipi?
Hapana, sio kweli. Yanga ni timu kubwa. Pia Faisal ni mchezaji mkubwa. Kiukweli kwa sasa hivi.